Nangoja result nzuri.
Serikali kupitia Wizara ya Michezo inaongeza juhudi za kukuza vipaji kupitia Kenya Academy of Sports ikilenga kuunda kikosi imara kwa michezo ya Olympic ya Los Angeles, Marekani mwaka 2028. Katibu wa kudumu wa Wizara ya Michezo Elijah Mwangi anasema washindi wa medali katika mashindano ya dunia ya riadha za chipukizi yanayoendelea Oregon watanufaika na mpango huo mpya.
Appreciate the effort of the Athletics Kenya. I know we have been supporting them to put up holiday camps in different parts of this country. And whatever we are seeing here, the gold that we won yesterday, the silver that we won both in the 5,000 meters, including our bronze, is a product of sustained development in athletics. My urge to our young athletics is to keep up the discipline, because that's what is required, so that we can take this team to Olympics come the year 2028. So I appreciate the good effort, the support that we have received from all the stakeholders, and more so His Excellency the President, because he has already directed that the team who will qualify, of course, at the individual race, they are going to take home 2 million. That is for a gold winner, a silver, 1,500,000, whereas for a bronze, 1 million Kenya shillings.
Timu ya taifa ya raga ya chini ya miaka 20 Chipu imeanza.